Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya sura Bismillahi rrahmani rrahim, walfajr wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na apa kwa masiku 10. Ametafsiri Ibn Kathir katika tafsiri yake kwamba kauli ya Ibn Abbas walfajri wa layalin ashr alikusudia siku za udhiya, siku 10 za mfungo tatu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-a'malu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashr. Hakuna siku katika masiku ya mwaka mzima amali njema inapendeza mno kuliko amal atakayoifanya mtu katika siku hizi, yani ayyamul ashr, siku 10. Siku 10. Qalu ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah haina ubora? Qala, akasema Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi fadhila zake hazifikii fadhila zinazopatikana katika siku hizi, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai, isipokuwa mtu atakayetoka yeye na mali yake akenda kwenye vita halafu asirudi, yule atakuwa na ubora zaidi kuliko huyu aliyefanya amal za kheri katika siku hizi 10. Ndugu zangu Waislamu, uongozi na jumuiya ya Attaqwa inakuhusieni kufanya yaliyokuwa mema katika kipindi hichi cha siku hizi 10 za mfungo tatu. Ni mwenzetu ambaye akajitolea sadaka hii kwa ajili ya maskini na mafukara ambao hawana uwezo. Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo, na Mwenyezi Mungu amfungulie baraka, na Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi. Apokee Allah Subhanahu wa Ta'ala sadaka hii kwa yule aliyeitoa, na aijalie fi mizani hasanatihim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia ziada nyingi za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu, tunaangalia klipu hii insha Allah tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wale ambao wamejitahidi kwa njia moja ama nyingine kuweza kutupatia sadaka hii. Sisi wakazi wa hapa Msakuzi tunashukuru kwa hilo, lakini pia wao wamelifanya hili si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu ya kutaka kupata fadhila zilizomo katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, hakuna katika masiku aliyokuwa bora katika dunia kuliko masiku haya ya 10, masiku haya 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kufanya jambo lolote katika masiku haya basi ni kupata thawabu zilizokuwa nyingi. Kwa ndugu zetu wameamua kutoa sadaka hii kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasisitiza kwa ndugu zetu Waislamu katika kila upande wa dunia na wajitahidi kutekeleza na kufanya kila aina ya sadaka na kila aina ya matendo mema. Insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu.
Amin.
Na wasamehe na atusamehe makosa yetu, na awasamehe waliotoa sadaka hii, na afungulie riziki zao, na atuondoshee matatizo mbalimbali.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma anzil alayna min barakati as-samaa wa akhrij lana min khairati al-ardi wa barik lana fi thimarina wa dhuru'ina ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه. اللهم إننا نستحفظك ونستودعك أدياننا أنفسنا أهلنا أموالنا أزواجنا كل شيء أعطيتنا.
Amin.
اللهم اجعلنا إياهم في أمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير.
Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعيذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Na yoyote anayetaka kufanya shughuli kama hizi awasiliane na viongozi wa jumuiya ya Attaqwa Charitable Foundation.